Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni muktasari tu safari yetu kutoka Mombasa mpaka Garissa, sehemu kunajulikana Madogo, na kutoka Madogo mpaka kwenda Masalani, kaunti ya Garissa. Safari yenyewe ndiyo hiyo tunaendelea. Hii ni sehemu ambaye ya watu walioharibikiwa na manyumba wakati wa mvua iliyokuwa mwaka jana. Sasa wao ndio wenye kuhifadhiwa na kujenga huku barabarani, sehemu kulikuwa hakuna maji. Huku ndio walikuja, inakuwa ni kama kampu au ni kama rufiji.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa duniani na akhera pia. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
Hapa ni katika kijiji cha Masalani na tumefika kijiji cha Masalani. Sasa hii ndiyo kama geti ya kuingia Masalani, kwa sababu hapa ndiyo mto, mnavuka mto kuingia Masalani, kama vile unaingia feri kuvuka Likoni pande ile, au kutoka Likoni kuvuka ng'ambo ya mjini. Hii ni Masalani. Sasa tushavuka hapo, ndio tunaingia kijiji cha Masalani, kaunti ya Garissa. Ndio hivyo, mbele tunaelekea kuingia kijiji cha Masalani inshallah. Ndio safari yetu bado tunaendelea nayo. Jazakallahu khair, alhamdulillah.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.
Hii chenyewe ndio hicho cha majengo unachokiona vile kinavyong'ara na vile kilivyo na furaha na watu wa huko, alhamdulillah. Hichi ndio kijiji, na mbele yake kidogo ndio kuna kamji kama madukani madukani. Lakini pamoja na hayo, nasi tukaanza kasi ya kutangaza mahubiri yetu au muhadhara. Tukatangaza, tukawa ni wenye kusunguka huku na huku tukitangaza kasi ya dawa insha Allah.
Yaani ya huyu ni ndefu.
Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal meel walba fariintaan ka maqlayso galab wanaagsani. Waxaa farxad u ah inaan ku ogeysiyo mar kale maalinta berito bacda salaat alcasr muxaadarada ka dhici doontaa stageka Masalani. Muxaadaradaasi waxaa kasoo qeybgeli doona culimo kala duwan oo ka socdaan East Africa, waa Kenya, Uganda iyo Tanzania. Waa markii koowaad ii dhegeysta muxaadara noocaasi dhacayso. Waxaa laga codsanaya meel walba aad joogtahay inaad khayrkaasi kasoo qayb qaadato maalinta berito bacda salaat alcasr haddii eebana gaarsiiyo.
Salaamullahi calaykum dhegeyste meel walba fariintaan ka maqlaysaa, galab wanaagsani. Maalinta berito bacda salaat alcasr, haddii eebba nafta nagu simo, stageka Masalaani waxaa ka dhici doonta muxaadara aad iyo aad u weyn dhegeyste. Muxaadaradaasi waxaa kasoo qaybgeli doona culimo kala duwan oo ka socdaan East Africa. Waa markii koowaad dhegeyste muxaadara noocaasi dhacayso. Waxaa lagaa codsanaya meel walbaa joogtahay inaad khayrkaasi kasoo qayb qaadato biidni illaahi alkariima bacda salaat alcasr.
Na tulipomaliza kutangaza na tukawa ni wenye kutoka na kutembea tembea katika mitaa ya Masalani. Hapo tunatembea na mwalimu mwenzangu na wengine tumewaacha huko kukaa.
Amekonda kweli.
Ukiangalia katika hao wanyama ni wale wanajulikana kama wadhogo ama gere kwa Kiswahili, na hapa tulikuwa tunakunywa chai. Kwa kifupi wanyama pia pale umewaona wanyama kama wale wanatembea kila mahali, kama kondoo au mbuzi, hawaogopi watu. Halafu tukaanza kuendelea na muadhara wetu, na mada ya muadhara wetu ilikuwa ni kumpwekesa Mwenyezi Mungu kwa kuonesha watu na kufundisha Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa sababu zote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, na hii ilikuwa ni kumpwekesa Mwenyezi Mungu, na mada yetu ikawa inaendelea hivyo kama unavyosikia naendelea kuoneza vile walianza duniani watu na kuendelea mbele.
Nabii Isa au Bwana Yesu akatoka kwa mama bila baba, akatoka kwa mama bila baba, mama bila baba. Mbona unamuita Mungu? Mbona unamuita mtoto wa Mungu? Lakini Adamu umuite Mungu wala mwana wa Mungu, Hawa umuite Mungu wala mtoto wa Mungu, lakini huyu amezaliwa na Mariam unamuita Mungu, tena unasema ni mtoto wa Mungu. Kwa nini wewe unachanganywa? Wewe akili yako ikuulizi hiyo swali. Hii ni miujiza mitatu. Muujiza wa nne ni mimi na wewe. Mama na baba wameingiliana, nikapatikana mimi, ukapatikana wewe. Huu ni muujiza wa nne. Hii ni miujiza. Ndio sisi tunaitwa wana wa Adam, kwa sababu zote tumetokana na Adam na Hawa, tukaitwa watoto wa Adam, si watoto wa Mungu. Lakini sisi ni viumbe wa Mungu. Mwenyezi Mungu yeye anaumba, hazai. Yeye Mwenyezi Mungu huumba tu, sio kuzaa. Ameumba miti, akaumba wanyama, akaumba.
Kisha baadaye nikawa ni mwenye kumwachia mwalimu mwenzangu aendelee na Kisomali ili kufahamisha watu, na inshallah kama kuna mtu ana maswali aweze kuuliza maswali yake, nasi tutaweza kumjibu. Msikie vile atavyoendelea inshallah.
Wewe soma Uislamu ni Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio Uislamu. Nadhani nikiweka namna hiyo shekhe atakuwa ameelewa, na shekhe nadhani atakuwa amefundisha vizuri kabisa kuhusiana na Uislamu. Na kama if you have any question about Islam, wewe kuja hata.
Na kisha baadaye tukawa ni wenye kumaliza, halafu siku ya mwisho tukawa ni wenye kurudi zetu. Hii sasa ni kurudi zetu sehemu za Garissa na kurudi mpaka Mombasa. Hii ndiyo safari yetu. Insha Allah tunaomba msaada wenu. Asa asa usafiri ndio mtihani kwetu, au ndio changamoto kubwa. Tunataka kwenda sehemu za mbali, Lakini usafiri unakuwa ni shida, kwa sababu kama hii gari ya kukodisha kwa siku ni shilingi 4,000 kutoka hapa Mombasa kwenda mbali kama huko, shilingi 4,000 kwa siku, na mafuta ujue tunaweka na mafuta vile imepanda Kenya. Sasa inakuwa usafiri unakuwa ni shida, na huko kote watu wanahitaji mambo kama haya ya kuelewa kujuzwa Mwenyezi Mungu mmoja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta.